Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Bupe Mwakatundu. Karibu katika somo la leo la neno la Mungu. Leo naenda kufundisha somo linasema, kwa nini tusamehe? Kwa nini tusamehe? Ni swali. Luka 11 mstari wa 4, maandiko yanasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye. Kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe. Tunasamehe kwa kuwa ni kawaida. Anasema utusamehe makosa yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi tunasamehe watu. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu kusamehe ni kitu cha kawaida. Tunasamehe watu. Andiko lingine Marko 11 mstari wa 24 na mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mstari wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kusamehe kunaathiri imani na imani inaathiri kusamehe. Msamaha wa Mungu katika maisha yetu tunaupata kwa neema, lakini sisi wenyewe binafsi pia tunasamehe watu wengine kwa sababu ya neema hiyo hiyo. Kusamehe ni uamuzi. Usipoamua kusamehe, imani yako inaathirika. Lakini unaweza ukaamua pia kwa imani kusamehe, alafu kutokusamehe kunaathirika. Unaacha hali ya kutokusamehe. Mambo ya kufanya unapokosewa au jinsi ya kushughulikia kutokusamehe. Kuna vitu ambavyo inatakiwa ufanye unapokosewa au namna ya kushughulikia kutokusamehe kuliko katika moyo wako au wa mtu mwingine. Inawezekana ukamshauri mtu kwa kumtumia somo hili. Namba 1, fahamu na wewe una makosa. Mtu akikukosea, kitu cha kwanza kumbuka na wewe una makosa. Mara nyingi watu wakikosewa wana point kile kitu, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Lakini ukitulia kwa hekima ya Mungu utagundua katika yale makosa unayomnyoshea mwenzako na wewe umekosea kitu. Kwa hiyo wakati wote unapokosewa, nyenyekea mbele za Mungu. Mwambie Mungu, na mimi nina makosa, naomba unisamehe dhambi zangu. Hapo inakupa pia kukumbuka kwamba kama wewe unahitaji kusamehewa, na wewe pia unahitajika kusamehe. Namba 2, nenda msalabani kwa imani. Tumia imani kwa njia ya kumbeba aliyekukosea, nenda naye msalabani kwa imani. Yesu alisema uwasamehe makosa yao hawajui watendalo. Alipokuwa anasema hivyo, ukisoma katika Luka 23 mstari wa 34, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Mara nyingi tunaposikiliza ili andiko au tunaposoma ili andiko, tunafikiri Yesu tu alikuwa ametundikwa asema Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo, Baba wasamehe. Hapana. Yesu alikuwa msalabani, miguu yake ilikuwa imetundikwa kwenye misumari na mikono imetundikwa kwenye misumari. Akipumua anashusha kwenye misumari, anaumia, akijiachia anaumia kwenye mkono, anatetemeka. Katika hali hiyo ndo akasema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Alisema huku anaumia. Na wewe sema ninamsamehe mume wangu au mke wangu, huku unaumia hivyo hivyo pamoja na Yesu msalabani. Kile kidonda nenda nacho na Kristo Yesu kwa imani msalabani. Namba 3, tamka ulikufa na Yesu msalabani katika dhambi zote pamoja na dhambi za huyo mtu aliyekutendea, na ukafufuka katika upya wa msamaha. Yesu alipofufuka alikuwa ametufungua kutoka katika dhambi zote. Kitu kingine hapo hapo, waza sana kifo na kufufuka kwa Yesu, usiwaze sana kosa ulilokosewa. Namba 4, muombee mambo mazuri mtu aliyekukosea. Ukisoma katika Mathayo 5:43 anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako umchukie adui yako. Mstari wa 44, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Tenda jambo zuri kwa ambaye amekukosea. Ile inakusafisha uchungu katika maisha yako na inakufanya uwe mfano wa Mungu. Na jambo zuri ni kumuombea. Kutokusamehe kunaendana na kidonda kilichoko ndani.
Kwa vitu unavyohisi, unavyosikia. Lakini unapoomba mazuri, kidonda chako mwenyewe kinasafishwa na neema ya Mungu inafunguliwa ya yule mtu kusamehewa hata na Mungu. Kwa hiyo tumia muda kumwombea. Namba moja, kama tulivyosema, omba msamaha wewe mwenyewe mbele za Mungu. Namba mbili, chukua nafasi ya Kristo pamoja na huyo mtu aliyekukosea, kwamba wote mna dhambi, amebeba dhambi zenu. Namba tatu, fikiria kifo cha Yesu na kufufuka, kwamba kifo kimeondoa hayo makosa, ufufuo umeleta hali mpya. Namba nne, muombee aliyekukosea ili kujisafisha moyo wako na kumfungua yule aliyekukosea. Basi nitaenda kuomba sasa hivi pamoja na wewe. Hebu sema maneno haya katika jina la Yesu. Sema, Yesu Kristo, ingia ndani yangu kwa njia ya kufa na kufufuka kwako, napata msamaha wa dhambi. Kwa njia ya kazi yako ya msalaba, ninawasamehe wote walionikosea, kama wewe ulivyowasamehe wote waliokukosea pale msalabani. Tuko pamoja na wewe Kristo msalabani, tunasamehe wote waliotukosea pamoja na mimi pia. Ninasimama na wewe Yesu katika imani kuwaachilia wote walioniumiza. Kama wewe ulivyopokea vidonda msalabani, na mimi vidonda nilivyovipata ninaponywa kwa njia yako Kristo. Wabariki wote walionikosea, neema yako iwe juu yao pamoja na rehema, wasipatwe na jambo baya. Kwa kuwabariki hivi ninapona mimi. Na kushukuru Mungu Baba kwa sababu ya Yesu aliyeleta msamaha kwangu na kwa wengine, katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukafuatilia namba ya WhatsApp hapo chini, utakutana na vitabu pamoja na masomo mengine na maelekezo zaidi. Mungu akubariki, neema ya Mungu isikuachie. Amen.